Katika michezo miwili mitatu iliyopita wa Brazil na Argentina hawakuonekana kwenye michezo hiyo. Shida ni nini? Wako wapi hao wa Argentina pia na wa Brazil?
Hakuna shida, hakuna shida. Tulishatolea taarifa na michezo hii unaosema miwili ilikosekana michezo miwili tu ambao baadhi ya wachezaji tuliwakosa kwenye timu yetu, na ni kwa sababu mbalimbali. Kuna ambao walikuwa wanaugua, kuna ambao walipata majeraha, lakini pia kocha Hans ana uhuru, ana uhuru mkubwa sana wa kuchagua kupanga kikosi kwa kadri ambavyo anaona kulingana na mechi husika. Kwa hiyo haishangazi hata kama pasingekuwa na majeraha, majeruhi kwa maana ya wachezaji ambao wamepata majeraha, lakini kama pasingekuwa na changamoto ya watu kuumwa, bado alikuwa na uhuru wa kuchagua kupanga nani na nani asimpange kwenye kikosi, kwa sababu tulimpatia timu ambayo ina kikosi kipana, ina wachezaji wa kutosha, anaweza hata kutengeneza timu mbili ndani ya timu moja. Kwa hiyo hiyo ni uhuru wake yeye na benchi la ufundi kupanga wachezaji pale inapopatikana. Lakini niseme tu niondoe mashabiki, niondoe hofu mashabiki. Wachezaji wetu wapo na wanaendelea na ratiba zao za mazoezi kama kawaida, na wameanza kuonekana. Umeona juzi mechi hizi mbili zilizopita, Bruno, Rodrigo wote wamecheza. Kwa hiyo si hofu ambayo ilikuwa inatengenezwa kama ipo, hakuna hofu, ni wachezaji wetu na ni binadamu pia. Kuna muda anapata injury, anapata changamoto za kiafya, kuna wakati mwingine ndio kocha kuamua. Kwa hiyo wachezaji wapo na wanaendelea na majukumu yao.
Wanasema kwamba pengine shida ilikuwa ni pesa, walikuwa hawajalipwa. Huo kuna ukweli gani kwenye hilo?
Hapana, hapana, sisi hatuna matatizo hayo ndugu yangu. Sisi kwenye timu yetu tunafanya kazi very professional, na ndio naweza kusema ndio timu pekee ambayo inatumia vizuri wadhamini wake. Singida Big Stars tumekuwa tukijipambanua kwa namna ambavyo tunaendesha mambo yetu, tunaendesha mambo yetu kwa weledi sana. Umeona tunafanya vitu ambavyo vinaonekana kabisa ni vitu ambavyo vinafanywa kwa weledi wa hali ya juu. Tunatumia sana pesa ambazo tunapata kutoka kwa wadhamini wetu katika kuendeleza timu. Kwa hiyo huwezi kukuta migogoro ya mishahara, huwezi kukuta migogoro sijui ya malipo ya namna yoyote yale kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote wa Singida Big Stars. Hayo mambo hatuna shida nayo kusema ukweli. Tunashukuru Mungu na tunashukuru sana wadhamini wetu ambao wameweza kutupa nguvu na wale ambao wanaendelea kuongea na sisi kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu.
Peterson Cruz ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameondoka ndani ya Singida Big Stars, na inawezekana mazingira ya Singida Big Stars wameshindwa kuendana nayo.
Sana naweza habari bana, hamna mchezaji ambaye alienda kwao. Taarifa rasmi kutoka kwa klabu ni kuhusiana na mchezaji wetu aliyekuwa mchezaji wetu Peterson Cruz, ambaye yeye tumesema makubaliano ya kuvunja mkataba kwa sababu ana changamoto ambazo anapitia sasa hivi za kifamilia ambazo zinamlazimu si kuondoka tu Singida Big Stars, zinamlazimu kuondoka nchini Tanzania, na jana amesafiri kuelekea Brazil. Na taarifa tayari ipo, tumeshaitoa kwamba tumemalizana naye kwa mazingira moja mbili tatu. So huyu mwingine ambaye aliondoka kwao sijajua namuongelea yupi, labda ungemtaja jina ningeweza kuwa na ufafanuzi, lakini kwa wakati ambapo mimi nawaeleza wapenzi na mashabiki wetu pamoja na wapenda soka wote na Watanzania kwa ujumla, hakuna mchezaji ambaye ana matatizo yote na klabu kwenye masuala ya malipo, kwenye masuala ya mikataba, kwenye masuala yoyote yale ambayo yanaweza kusababisha kazi kufanyika.
Sasa hizo sababu sasa hizo sababu ambazo unasema kwamba zimemfanya arudi kwao wakati lengo lake kubwa ni kuja kukipiga hapa Tanzania.
Kwa hiyo ni habari tu za
Na wengi huwa wanatumiaga msemo huo kwamba ameomba kurudi kwao kwa sababu changamoto za kifamilia, lakini yanayozungumzwa ni kwamba kuna hali ya kucheleweshwa kwa mshiko ndani ya Singida Big Stars. Pengine hayo
Hilo jambo nimesema hapa vizuri, hatujawahi kupata changamoto yoyote kwenye masuala ya malipo. Na kumbukeni sisi ni timu ambayo ndio inashiriki mara kwanza ligi kuu. Hatuwezi kuanza ligi kuu tukiwa na migogoro kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo sio habari za kweli. Taarifa za kweli ni hizi ambazo nakupatia, na kiukweli sometimes inapotaja changamoto za kifamilia au sababu za kifamilia inawekwa hivyo kwa sababu hatutaki kuingilia masuala binafsi au kuyaongelea masuala binafsi ya kifamilia. Hayo ni mambo binafsi sana ya mtu. Kwa hiyo tunaamua kuiweka hivyo ili kupunguza maswali na kupunguza kuweka hadharani maisha ya mtu binafsi. Lakini kiukweli sababu ambayo inapelekea tumevunja mkataba na mchezaji wetu ni kwa sababu hizo, na anaenda kuzishughulikia. Na ndio maana nikasema aliondoka Singida Big Stars, ameondoka Tanzania na hana mpango wa kucheza hapa Tanzania kwa hivi karibuni, labda mpaka huko baadaye akimalizana.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa sana la kifamilia.
Kubwa sana, kubwa sana kusema kweli. Yaani hii tunaongea kibinadamu sasa, hata tena mambo ya kazi tena nini, ni matatizo makubwa ambayo anapitia, na tuko naye bega kwa bega kwa sababu ni mwenzetu.
Tunaamini atayaweka sawa na atarejea katika hali yake, ataendelea na shughuli zake hata nje ya Tanzania.
Kwa hiyo ni kwamba aliwashirikisha, mkasikia na nyinyi mkapembua, mkaona kweli bwana atamruhusu.
Tunaishi nao wachezaji wetu wote, kwa wale ambao hawafahamu, wachezaji wetu wote tunaishi nao Singida. Wamebahatika wale ambao wametoka nje za nchi za nje, wamekuja na familia zao, wanaishi nazo hapa Singida, na tumekuwa kama ndugu, tumekuwa majamaa. Ukiachana mambo ya kazi, tumekuwa tukishirikiana nao hata katika masuala ambayo ni ya nje ya kazi. Kwa hiyo ni familia kubwa ya Singida Big Stars ambayo tunafahamishana mambo mengi. Kwa hiyo tuliyaona, tukashirikiana naye na tukajaribu kwa naye bega kwa bega, lakini yamefika kiwango ambacho yameshindikana. Kwa hiyo tukalazimika hata kama klabu tukaona ni busara kwa ombi lake la kusema tusitishe, tukaangalia vipengele vimesemaje kibinadamu na kiutu, tukalibariki hilo, na ndio maana ameondoka akiwa na deni, anafahamu kwamba Singida ni nyumbani, anashukuru na ameona kabisa ni moyo mkubwa ambao tumeonyesha, kwa sababu tayari ni mwanafamilia mwenzetu, tumebeba changamoto zake kama za kwetu na tumempa baraka zote. Kwa hiyo tunaamini endapo atatamani kurejea Tanzania, basi hata kwa maneno yake pia amesema hata ikitokea nitarudi Tanzania, basi hakuna timu nyingine ambayo nitakwenda kucheza zaidi ya Singida Big Stars.
Maana tuliona kwamba walikuwa wamekuja pia na familia zao, wake zao. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuja na wake zao pamoja na watoto.
Ndio hicho ninachokisema, wote ambao walikuja na familia zao miongoni mwao ni yeye, na mmekuwa mkimuona uwanjani familia yake ikifika, mtoto wake. Hata kuna baadhi ya picha nimechapisha kwenye ukurasa wangu wa mtandao wa kijamii ikimuonyesha akiwa na mtoto wake. Kwa hiyo ni tayari familia ilishakuja hapa, lakini ndio hivyo, sababu mbalimbali zimepelekea imeshindikana. Basi japo yeye alitamani kubaki, lakini siku zote familia inatangulia kwanza.
Kwa hiyo tunaweza kusema mazingira hakuendana nayo.
Tusiendane sana na swala la masuala binafsi. Nadhani taarifa hiyo itoshe kwa mashabiki na wapenzi wa Singida Big Stars wanataka kufahamu hilo na tayari wameshalifahamu. Tukianza kuingia kwenye mambo binafsi itakuwa hatumtendei haki hata mchezaji.
Tukiachana hilo la mchezaji kuondoka ndani ya Singida Big Stars, lakini pia vipi kuhusiana na mara baada sasa ya kumalizika kwa hatua ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea hatua nyingine, vipi Singida Big Stars, mipango yenu ikoje na malengo kwa ujumla yakoje?
Ni kweli tumemaliza raundi ya kwanza kwa michezo yote 15, tumecheza salama, tunamshukuru Mungu kumalizika, na niseme tu tumepata mafanikio wakati ambapo sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi tunashikilia nafasi ya nne. Nafasi ya nne tupo ndani ya malengo. Kwa malengo yetu msimu huu ni kumaliza kwenye top 4, kwa maana tukimaintain hii na kwenye mzunguko wa pili, maana yake tutakuwa tumefikia malengo yetu kwa 100%. So sio mbaya, tumepata alama 27 kwenye mzunguko wa kwanza, kwa maana tumeshinda mechi 8, tumepata sare mechi 3, na kwa bahati mbaya tumepoteza michezo minne. Lakini ukiangalia takwimu hizi kwa ujumla zinatufeva, tumepata michezo mingi zaidi, alama nyingi zaidi kwa kushinda, na kiukweli imetusogeza kwenye malengo yetu na tunajiandaa kwa ajili ya awamu ya pili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Watu wanajiuliza pengine Singida malengo yao makubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni yepi? Watu waweze kufahamu.
Msimu wetu wa kwanza ndo tunashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza, kwa maana tulikuwa kwenye championship, ligi daraja ya kwanza, watu wanafahamu. Kwa hiyo tumefanikiwa kuingia kwenye ligi kuu na tumeingia vizuri, tumeingia vizuri sana. Tumshukuru Mungu, baraka zimekuwa nyingi, timu yetu imekuwa ikifanya vizuri pamoja na ugeni wetu kwenye ligi, lakini tumekuwa tukipata support kubwa. Mashabiki wamekuwa wakituamini, nadhani pengine kutokana na namna wanavyoona timu yetu inavyocheza vizuri, lakini wakiona pia na aina ya wachezaji ambao tuko nao tayari walishashiriki kwenye michuano hii, lakini kwenye vilabu wametoka kwenye vilabu vikubwa. So kiukweli kabisa tumeweka malengo ya kumaliza tukiwa katika nafasi zile za juu kabisa nne, kwa namba 4, namba 2, namba 3, na kama malengo yatavuka si mbaya tukachukua ubingwa, lakini si target yetu sana kwa msimu huu, labda misimu inayofuata.
Kwenye swala la ubingwa mnajiona mnaweza mkapita katikati ya watu wa Kariakoo kwa maana Simba na Yanga?
Yote linawezekana. Mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, watu wanaona, watu timu zinapambana, zinapata matokeo, na sisi uzoefu wa wachezaji ambao tuko nao unaweza kutupatia matokeo ya aina yoyote ambayo yanaweza kupatikana. Kwa hiyo kama klabu tumeweka malengo kumaliza kwenye nafasi 4 za juu, top 4, lakini ukivuka lengo pia si mbaya. Kama tutavuka lengo basi itakuwa ni jambo jema zaidi, lakini malengo yetu ya msimu huu ni kumaliza kwenye top 4.
Mnaona yale ambayo yalitokea kwa Azam ambao walichukua ubingwa mbele ya Wekundu wa Msimbazi, mbele ya Yanga, lakini pia Mtibwa Sugar nao walishawahi kuchukua mara mbili mfululizo. Mnafikiri hata nyie kuna uwezekano wa kufanya hivyo kwa sasa hivi?
Ndio hicho ninachokisema, lolote linawezekana, lolote linawezekana. Timu zote ambazo ziko ligi kuu ni timu bora, ni timu ambazo tunaona kabisa zina ushindani. Hata kupishana kwa alama sasa hivi watu timu hazipishani sana, unaona kabisa ni ushindani wa hali ya juu. Na niseme tu lolote linawezekana, tunaweza tukafikia hayo malengo na tunaweza tukavuka malengo. Kwa hiyo swala la kuchukua ubingwa ni mpaka mwisho wa msimu tutajua, lakini sisi kama sisi focus yetu ni kuhakikisha tunamaliza tukiwa kwenye nafasi nzuri. Na hii hatusemi tu, tunaweza kufanya hivyo kwa sababu tumeshaonyesha kama timu ina uwezo wa kupambana na kupata hayo mafanikio. Lakini target nyingine ambayo tuko nayo, ndio maana tumeweka top 4. Tunafahamu tukimaliza kwenye top 4 tutapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna malengo mapana kidogo na hatuangalii sana ubingwa kwa msimu huu, lakini endapo itatokea tutavuka malengo, itakuwa ni jambo jema, jambo jema sana, na mashabiki wa Singida Big Stars watafurahi. Lakini tukimaliza kwenye top 4 tutakuwa bado tuko kwenye malengo yetu.